Iliyoingia kambini Jumatatu iliyopita inaendelea na mazoezi kwenye uwanja wa Karume, huku ikiwa imeweka kambi kwenye hosteli za shirikisho la soka hapa nchini TFF. Kiujumla, kwa hadhi ya Serengeti Boys haistahili kuweka kambi kwenye hosteli hizo na TFF kulingana na mashindano wanayokwenda kushiriki. Mwandishi wetu Ana Mwasioke ana taarifa zaidi.
Hii ndiyo hosteli wanayoishi Serengeti Boys wakijiandaa kwa mashindano ya Afrika yatakayofanyika huko nchini Gabon mwezi Mei mwaka huu, na huu ndio uwanja wanaofanyia mazoezi, ni uwanja wa Karume uliopo katikati ya jiji la Dar es Salaam. Pamoja na yote, wachezaji wa timu hii wanaonyesha kuridhika na maisha haya na kusema wao wamekuja hapa kwa ajili ya kulitetea taifa lao na wapo tayari kwa hilo.
Kwa sababu tushaizoea ndio kambi tuanza nayo, tunashukuru Mungu, chakula kipo tunapata. Nafikiri tukienda mbele zaidi, kadri siku zinavyozidi kwenda mbele, watatubadilishia mazingira.
Si kila kitu kipo sawa, sisi tumekuja kucheza mpira, hatujaja kukaa kwenye nyumba labda nzuri kama White House, hapana. Sisi tumekuja kucheza mpira, tunashukuru tupo karibu na kiwanja. Kwa hiyo vitu vingine vyote vipo chini ya usimamizi wa TFF. Kwa hiyo sisi tupo fiti, tunalizika na kila kitu ambacho kipo hapa.
Lakini vipi kuhusu mashindano yenyewe, wanasemaje wachezaji hawa?
Sisi tupo tayari kwa ajili ya kwenda kushindana, sio kwenda kushiriki. Ana imani hiyo kwa sababu mazoezi tunayofanya na imani tutafika mbali zaidi ya na yani tutafanya vizuri zaidi ya tulivyofanya nyuma.
Tuwadanganye tu Watanzania tutafanya vizuri, lakini hayo ndo matarajio yetu sisi. Kwanza tufanye vizuri ili tuje kuisaidia nchi, lakini tuje kujisaidia sisi na familia zetu pia. Kwa hiyo tuna matarajio makubwa ya kufanya vizuri.
Kocha msaidizi wa timu hii Oscar Milambo anasema baada ya kufanya mazoezi kwa siku hizi chache wameona mwenendo ni mzuri, na baada ya michezo kadha ya kirafiki wanahakika watakuwa na timu nzuri.
Tumeanza mazoezi Jumatatu. Sasa kwa sababu tulikuwa na mapumziko ya wiki mbili, jambo la kwanza ilikuwa kwanza kuangalia fitness level ya wachezaji. Kwa hiyo maana Jumatatu walipofika tulifanya fitness test. Bahati nzuri ni kwamba vijana wamerudi, of course wakiwa bado wako kwenye sia sahihi, na kuanzia Jumatatu tumeendelea na mazoezi. Tunatazama hizi wiki mbili kufanya maandalizi ambayo of course yanaweza kutupa reflection nzuri kwenye games za kirafiki ambazo tutaenda kucheza huko Bukoba.
Serengeti Boys imepangwa kwenye kundi B pamoja na timu za Angola, Mali, Niger, huku mwezi ujao wakitarajiwa kwenda kuweka kambi nchini Morocco kujiandaa na michuano hiyo ya Afrika kwa vijana wa chini ya umri wa miaka 17. Ana Mwasioke, TBC.
Asante sana Ana Mwasioke, na nifikia tamati ya habari ya michezo. Naitwa Evans Mhando. Harriet,